Sana nikamwamini sikichocheni na kwamba ngoma aliyenipa yeye naye kapewa na nani, tukichunguza tukifuatilia mgonjwa umekata mbaya. Hizi kote ni tabu, hizi kote ni tabu, hizi kote ni tabu, hizi kote ni tabu. Sasa nishike mkono mimi natetemea, tatizo langu mikononi mwako wewe, eti usinitupe kisa chake mimi nakwama, nitakwenda wapi mama? Watachoka sana, nitakwenda wapi mama? Usiku mchana, usiku ni wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, nataka ni wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, nataka ni wewe.
Cha kwanza, nyumbani ni nyumbani, ukiachana na masuala yote ya kazi, nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nimeona ni bora pia nikitia nguvu kwenye kutengeneza cha nyumbani, sababu mwisho wa siku nikifanya kazi popote pale, lakini lazima nitarudisha nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi nikiweka nguvu kwenye kitu ambacho ni cha nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichonifanya niweze kuja Extra Bongo kurudi kufanya kazi, na pia baada ya kurudi nashukuru nimekabidhiwa majukumu makubwa sana, kwa sababu nahisi pia mzee ameona kwamba sasa hivi nimefikia level ambayo naweza kufanya naye kazi, naweza kumudu vitu ambavyo yeye amenikabidhi. Na pia kikubwa ambacho kimenileta huku ni kwa sababu ukiachana na muziki wowote ule ambao nimekutana nao kwenye kujifunza, mtu ambaye alinifanya mimi nipende muziki ni mzee mwenyewe, kumuona jinsi alivyokuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja ifike nifanye naye kazi, lakini kwa mwanzoni sikuwa tayari kufanya naye kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Nilitaka nifike sehemu ambayo na mimi nitajihisi niko huru kufanya naye, sio kwamba najifunza tu, nakuwa na mimi kidogo na kitu ambacho nakitoa watu wanakiheshimu na wanakielewa. Kwa hiyo sasa hivi nahisi ni wakati mzuri zaidi, na tumejipanga sana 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 kwenye kuleta hili ambalo limekuja sasa hivi, Extra Bongo mpya kabisa, sio kama zile za mwanzo, tunatoa kabisa, tunaweka historia nyingine tofauti. Kikubwa kwanza ni ubunifu wa kitofauti. Watu ambao wamenizoea kwenye bendi zingine wameniona. Muziki ambao nilikuwa naufanya mara nyingi ilikuwa ni copy copy, lakini nashukuru mpaka sasa hivi tuna surprise kubwa kwa kutoka kwenye bendi na wanamuziki wote ambao sasa hivi wapo sura mpya, lakini pia tuna kazi ambazo watu watazisikia na wataona za tofauti. Na pia muziki wa Extra Bongo, Extra Bongo ina package kubwa sana ukiangalia tangu kipindi hicho 2003 huko mpaka hizi 2009, 2010. Yaani ni package ambayo ni kubwa sana. Tunaweza tukapiga nyimbo za bendi tu bila kupiga copy yoyote. Lakini ambacho kina utofauti mkubwa ni muunganiko sasa wa baba na mwana. Kuna vitu vya muda na vitu vya sasa hivi vimeungana kutengeneza kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kwa hiyo watu waje kwa wingi na watashuhudia sasa, maana surprise huwezi kuambia watu zawadi mpaka wapelekee, yani zawadi nzuri ile ambayo mtu anaifungua anakuwa na mshangao. Mimi naweza nikasema kwanza, kabla sijaamua kabisa kuingia kwenye kufanya kazi na mzee, nilikuwa na base sana kwenye kuweza kufikia level ambayo yeye mwenyewe ataridhika. Kama hivi unavyoona kunikabidhi mpaka majukumu, maana yake anaona uwezo wangu umefika sehemu. Nashukuru sana hao ambao walinifanya mpaka kufika hapa na waliweza kunipa vitu ambavyo nao pia wanamjua mzee na uwezo wake. Kwa hiyo ili kunifanya mimi niweze kufika zile njia zake, waliweza kuniambia pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo muda ambao imechukua, naweza nikasema tangu naanza kwanza niliweka nadhiri kwamba ipo siku yeye mpaka aelewe kabisa. Kwa hiyo nahisi ile nadhiri ile ndo imefanya mpaka kufikia sehemu hii.
Inawezekana kwa siku moja labda sipo au labda nikaamua kupumzika. Sisi ni binadamu na sisi unakuta hapa tulipo umri wetu kuna mambo mengi. Inawezekana saa nyingine ukaamka mguu ukakataa, ukalala nyumbani, lakini unasikia bwana mdogo kaliendeleza jahazi. Wewe mwenyewe kidogo unafurahi na unakuwa, kwa sababu nimempa baraka zote, haina shida. Mambo ya mziki tunayajua, kuna leo kuna kesho. Hiki kama nilivyosema mwanzoni, hiki ni kitu chake ambacho miaka yote mimi unajua uzuri wa huyu toka yuko mdogo. Kwanza wanamuziki anawajua na wanamuziki wanamjua kwamba huyu ni mtoto wetu. Kina Bob Kisa, kina nani, kina nani wanamjua kwamba huyu ni mtoto wetu. Na Robert wanamjua. Na haiwezi kunani kuzuia kusema kwamba labda yeye ni mkurugenzi basi labda atakuwa atawakosea heshima. Hapana. Yeye kwa sababu ni mkurugenzi, lakini kiheshima na kiubaba yuko pale pale. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba anajua jinsi gani nilivyokuwa namkatalia. Kwanza namkatalia hata katika mambo ya muziki nilikuwa namkatalia, lakini baadaye ikafika nikawa namsupport. Na hata chanzo cha kutoka kuacha Twanga ni sababu yeye. Kwamba mimi nilisema kwamba sasa ninaacha Twanga naenda kumsimamia mwanangu ili aweze kuendelea kwenye mambo. Lakini baadaye akili ikatujia kwa sababu kuna tuna kitu chetu tu tunakifungia ndani, kwa nini tusikirudishe? Na vile vile support ya watu wengine, unakuta watu wengi sana. Siku moja alinikaba sehemu, alinikuta kwenye kona fulani, bwana wewe rudisha Extra Bongo bwana, rudisha bwana, rudisha, rudisha. Sasa hivi bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna watu nitawataja siku moja waliosababisha hivyo, alafu nikiwataja watakuja niliwauliza swali, mtasapoti? Wakasema sisi tuko bega kwa bega. Sasa nikiona nimeishia njiani tu mimi nawashtaki.